Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa TV yetu hii ya Istiqama Swahili TV, leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza suala muhimu sana linalogusa maisha yetu. Tutazungumzia suala zima la Islamic finance, yani masuala yanayohusu huduma za fedha za Kiislamu, au kwa lugha nyingine fiqhul mal. Mara nyingi tumekuwa hatuoni uhusiano kati ya mali zetu na mfumo mzima wa Kiislamu, na hili si sahihi. Ukiisoma Qur'an na ukiangalia sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya Kiislamu, mali imepewa umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo tuna wajibu kuifahamu mali kama inavyotakiwa na kufuata mwongozo wa aliumba mbingu na ardhi. Ndugu Muislamu, elewa kwamba Uislamu ni momentous program, ni program ya kipekee ambayo haikuacha chochote kile ambacho kwamba mwanadamu anakihitajia katika maisha yake. Wama faratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatukuacha chochote kile ambacho mwanadamu anakihitajia. Ni suala zima la do's and don'ts, if'al au la taf'al. Hiyo ndio manhaji, hiyo ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya kitu au sifanye, na ndio maana ya njia iliyonyooka tunaiomba kila siku, ihdina sirata almustaqim, tuongoze ewe Mola wetu katika njia iliyonyooka. Leo baada salati alfajr, baada ya kusalisha salati alfajr, niligusia swala hili na watu wakaungama kuona kweli kumbe kuna uhusiano mkubwa sana. Mali kwa mtazamo wa Kiislamu ni kwamba kwanza ni amana, haifai kuichezea. La pili ni itikadi na imani, ni lazima mtu kuiweka katika ubongo wake na katika fikra zake, na ndio ikawa ndio tochi yake ya kumwangaza katika maisha yake. Mali ni ibada iliyofungamana moja kwa moja na nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusomeni kwa pamoja tuone ushahidi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailun lilmutaffifin, adhabu kali au bonde la moto ni kwa ajili ya wale wenye kupunja. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao kwamba wakipima, wakitumia vipimo katika miamala yao, wao hawataki kupunjwa, lakini wao wanapunja, wao wanataka kamili. Yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao kinyume chao wakipima kwa vipimo vya aina yote vile, wao wanapunja, wanapunguza. Basi Mwenyezi Mungu anasema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim, hao hawafikiri kwamba wao watafufuliwa katika siku ambayo ni nzito kubwa sana. Yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi siku hiyo, tuwe na majibu ya kujibu. Ndugu zangu, angalieni jinsi ya muamala ulivyofungamanishwa na ideology, imani.
Si suala la mchezo. Kutoka katika kupunja, wanaopunja ni kwamba imani zao, itikadi zao si sahihi, hawaamini ile siku ya siku ambayo tunajua sisi katika nguzo sita, moja ni hii ya kuamini siku ya mwisho, siku ya kuhesabiwa, siku ya kufufuliwa. Tukija katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaona kupitia maneno ya hiwar baina ya Nabii Shuaib na watu wake, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka antal halimur rashid. Baada mtume wa Mwenyezi Mungu katika risala yake, utume wake, kawafahamisha, amepewa mwongozo kutoka mbinguni, wahi umekuja kuambia, awaambie watu wake kwamba wasipunje na watimize mizani. Wakamwambia, we Shuaib, hivi hii sala yako inakuamrisha kwamba sisi tuache miungu yetu kuiabudu, au sasa inakuja kuingilia masuala ya mali zetu, kufanya tusifanye tunalotaka? Ama wewe una busara kweli kweli na uvumilivu kweli kweli, na wewe umeongoka. Kejeli hiyo, na ndio kejeli inavyofanya kazi mpaka leo. Hizo kejeli zote zinaelekezwa kwa hawa wanaolingania, ikiwa ni mashekhe, ikiwa ni maimamu, ikiwa wengineo ni kwenye kufikisha. Lakini hapa tunachoonyesha ni link, uhusiano baina ya masuala ya miamala na ibada, kwamba ikiwa sala iko madhubuti, basi na muamala utakuwa madhubuti. Na hata ukisoma katika sura nyingi nyinginezo utayakuta haya: araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wa la yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin. Unaona suala ina intervention na suala zima la kijamii na suala zima na wayamnauna almaun, wanaopuuza ile spirit ya sala, ni kwamba hata suala la kutoa hawatoi. Kwa hivyo hivi vitu vimeungana. Ndugu wasikilizaji, tujue kwamba hili suala la mali, mali ni maisha, mali ndio msingi wa kila kitu, mali ndio mwongozo ambao tunatakiwa tuufahamu vizuri kabisa kabisa kwa maana ya Kiqur'an. Tukisoma surati Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia vipi kuhusu mali? Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wala msikubali kuwapa mali zenu wapumbavu, ambayo mali zenu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia ndio ustawi wa maisha. Kwa hivyo lazima tuwe na elimu ya inahusiana na mali, kuijua namna ya kuichuma, namna ya kuitumia, namna kupanga budget, namna ya masuala mazima ya kuweka akiba na kuwekeza. Huu ndio Uislamu. Leo mtu akionekana na shughulika mali na mali, ikiwa pengine imamu, ikiwa mwingine shekhe, basi inaonekana kwamba tayari ameacha Uislamu. Hasha wa kalla. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwanamme lazima awe mwekezaji, muumini wa kweli lazima awe mwekezaji, anayetaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima asimamie mali. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni khalifa fil ardh. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Hakika Mwenyezi Mungu anasema nimemweka katika hii ardhi msimamiaji. Sasa haiwezekani iwe nyenzo hizi, resources hizi hazimhusu huyu mwanadamu. Mwanadamu kaja kafundishwa aiendeshe dunia, tena na mali ni sehemu ya kuiendesha. Mwenyezi Mungu anasema wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Hata kusimamisha dini haiwezekani pasi na kuwepo mali. Mali ni kila kitu. Katika sura nyingine, na hakika Qur'ani imesheheni, imejaa pomoni masuala mazima ya mali na uendeshaji wake na usimamiaji wake.
Akasema wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Yote hizo ni masuala mali. Mushkila uliopo ni kwamba hatuna fiqhul mal. Tuna tatizo la Islamic financial literacy, uelewa wa kujua masuala yanayohusiana na fedha kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na nyinyi wenzangu, tujishughulisheni. Leo imekuwa mtu kuna neema mbalimbali za uwekezaji na kutumia fursa, lakini anaziacha. Kwa nini? Kwa sababu hajui ile fiqh iliyopo ya mali, na hili ni kosa kubwa. Imefaa, umefika wakati ana al-awan an nataghayyar, tubadilike ili tuishi, tuwe wakakamavu, tuwe ni wenye nguvu. Itakuwaje? Qur'ani imekuja na kitu cha kwanza kabisa tunaona kwamba imewekwa nguzo nzima inayozungumza nini? Mali. Tumekaa tumewaza, tumekaa tumetafakari, hili limekuja tu ovyo ovyo. Mwangalieni Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhuma, watu walipokutaka kuja kufanya mchezo na mzaha wakasema, masuala ya zaka amekwisha wakati huu wa Mtume ameshafariki. Basi hakukubali, akasema nitampiga vita yoyote yule atakayeacha kutoa zaka, hata akazuia kamba ile ndogo tu ya kumfungia ngamia mikdari yake. Ni kuonyesha nini? Kwa hivyo lazima tujiinvolve katika suala hili, tusikubali kukaa nyuma zikatupita fursa. Hatukuletewa sisi tuishi maskini. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba tujifundishe elimu, ndio kitu cha kwanza. Lakini elimu inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, iqra bismi rabbik, Allahu akbar. Soma, lakini usome elimu yoyote unataka kusoma, soma, lakini iwe ni ile sheria compliance. Bismi rabbik, umuweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tatizo liko wapi katika suala zima la illiteracy, financial illiteracy in Islamic perspective? Iko katika huyu mu'min taqi, anamwogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli, masha Allah, aogopa ile katazo lililokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, mwogopeni Mola wenu na muache kilichobakia katika riba. Fa in lam taf'alu, kama hamtoacha ni vita. Katoa mfano wa vita, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita dhidi ya Allah na mtume wake. Sasa huyu muumini anaogopa riba, na kweli tumetawaliwa na mifumo ya riba. Taasisi zetu za fedha zimejengeka katika mifumo ya riba. Ukienda katika mabenki yamezagaa, yamejaa, lakini misingi yake ni ya riba. Na tushaona uzito mkubwa, haikukatazwa kimchezo mchezo wala kimaskhara. Matokeo yake mtu anarudi nyuma. Hilo peke yake kwanza, mpaka hapo utaona ni sahihi, lakini kwa sababu pana mabadiliko, hili litakuwa ni tatizo. Ikiwa mtu atakuwa ameganda, hafurukuti, haruki. Tatizo la pili lipo katika yule ambaye hajali yeye kwamba pana riba au mwenzake riba, yani anasema mambo yote ni sawa sawa tu, innamal bai'u mithlu riba, ni kama wale majahil. Sasa yote ni sawa sawa, usidanganywe bwana. Hilo nalo ni tatizo. Lililokuwa ni sahihi ni lipi? Lililokuwa sahihi ni kuweko fiqh almuamalati, kwa kuangalia mambo yalivyobadilika, current developments of Islamic finance. Pana majambo yametokea ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna juhudi za kweli za dhati zimefanyika tena toka zamani, zaidi ya miaka 50. Mwaka 1963 katika mji wa Mit Ghamr, Misri, karibu na Tanta huko, wako watu waliofanya reformation na bidii initiative wakafanya Jitihada ambayo leo zimekuwa zimeleta matunda mpaka suala limekuwa katika global level, katika kiwango cha dunia. Na walillahi alhamdu, katika nchi yetu ya Tanzania, baada ya juhudi za watu wakireketwa kutaka kuona mabadiliko walizozifanya, mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, yametokea mabadiliko miaka 15, lakini sisi tuko katika mpigo ule ule, mtindo ule ule, kwamba hakuna tena mabadiliko. Mambo yametokea. Je, tunajua kwamba hivi sasa tuna kile kinachoitwa Islamic Windows, madirisha ya Kiislamu. Tukija katika benki yetu PBZ kwa mfano, kuna Ikhlas, ni idara kamili na matawi karibu matano, imetangaza rasmi kwamba sisi tutaifuata sheria. Kuna CRDB wana Al-Baraka Banking, ni window, Islamic window. Leo ukija katika NBC, wao wamesema sa la riba, wameweka dirisha maalumu la riba. Tukija kwenye KCB kuna Sahal Banking. Ukija katika Amana kuna full fledged bank ambao wao kabisa sisi wala dirisha, wao wana dirisha, wana mlango, wana ukumbi, wana mambo yote full fledged. Lakini yote hayo sisi hatufuatilii, na haya ni mabadiliko. Na kuna fikra potofu nyingine ambazo zinatudhuru baada ya kutusaidia. Ni kukataa ni tatizo na kukubali ni tatizo. Lolote unalolisema, akija mtu akitangaza kwamba mimi ni Muislamu, huwezi kumwambia mimi wewe si Muislamu, mimi bwana nashahadia an la ilaha illa Allah. Tena ya ghaibu mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, wewe chukua dhahiri. Sisi tukiambiwa Islamic Sharia compliance kwamba hichi kitu ni dirisha la Kiislamu, tutaelewa ni dirisha la Kiislamu mpaka ithibiti vinginevyo. Na nini maana kuambiwa sharia compliant? Naomba tuamke hapa. Hii ni fursa na huu ni wakati mwingine imeingia masuala Islamic finance and banking katika Tanzania zaidi ya miaka 15. Kwa hivyo hii ni rehma na hii ni neema. Tatizo letu ni kutokufuatilia mambo na tukieleweshwa tukawa wakaidi vichwa vigumu. Ni lazima tuamke. Kinachopiganiwa hapa sasa hivi, kilio kikubwa ni muamko. Unapoambiwa sheria, hichi kitu kinafuata sheria na iko miongozo, alhamdulillah. Sasa hivi imetoka miongozo ya takaful rasmi official. Ukienda katika BOT, japokuwa hazijawekwa regulation moja kwa moja za bank kufuata kitu fulani cha Kiislamu, lakini kuna sheria board na wao wanabeba jukumu. Wataalamu wanaosimamia hili wao ndio wanao check, wanao screen kusema hii halali, hii ni haram, wanabeba dhima. Kwa hivyo unataka nini kwa ashatokea mtu kubeba dhima akamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Kwa hivyo inapotajwa benki au taasisi yoyote, hata zile katika level ya microfinance za kuweka na kukopesha vikundi vidogo vidogo vile, vikisema sheria compliance, maana yake utakachokiweka hakina ruhusa kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu na za nchi, na highlight up, na za nchi, kutumika pesa ile kwenda katika pombe wala katika kwenda katika bia wala kwenda katika nguruwe, products za nguruwe, wala kwenda katika products za sigara kwa mfano, au za upuuzi au jambo lolote la kumuasi Mwenyezi Mungu, bali zaidi ya hapo inakwenda hata katika ethics, Islamic ethics, masuala ya kuchunga mazingira. Ndio ukasikia sasa hivi kuna green sukuk. Allahu akbar! Hii ndio dini ya haki. Huu ndio wakati wa kuitangaza dini, na hapa ieleweke kwamba hii imekuja ni rehma na neema, sio tu kwa kikundi fulani.
madhehebu fulani au dini fulani. Dini zote mfumo huu una fit kwa sababu ni fitra, ni maumbile, unakwenda na maumbile ya mwanadamu. Mahitaji yamekuwa, changamoto ziko kubwa, na solution ipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Neema ni hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tuwe na pamoja na wa kweli. Tulikuwa hapa, utamkuta mtu anasema mimi natamani zije sheria za kusimamisha dola ya Kiislamu, mwizi akatwe mkono. Leo hili limeshakuja kama jaribio. Kwa hivyo nasema tena, Mwenyezi Mungu atuletea kitu kwa wanadamu wote, kuthibitisha kwamba haki iko katika mfumo wa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana Islamic finance? Unaposema sheria compliant, maana yake ni kwamba hairuhusiwi tena riba ambayo imekuja kumkandamiza mwanadamu na kuwaongezea wenye kipato wachache na kuwakandamiza maskini za Mungu. Ukija ukipata zile datas utashtuka, watu wachache sana wamemiliki hatamu ya dunia kutokana na fumo baya la riba. Imekatazwa zile khadaa na ujanja ujanja, gharar. Maana yake ni kwamba kukataza kamari na yote hayo yanamdhuru mwanadamu. Ukiambiwa sheria Islamic finance maana yake nini? Maana yake ni kwamba moja kwa moja ni kuunyanyua uchumi katika ulimwengu mzima. Mfumo wa Islamic finance una kitu unaitwa, una support nini? Asset backing, asset based system. Yaani unategemea vitu halisi, sio fakaki, sio mtu debt based finance au debt based transaction, kwamba watu ni pesa kwa pesa, pesa kwa pesa, pesa kwa rasilimali kunyanyua ustawi tunaotaka, ambao daima tunauomba, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tunataka welfare, tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote starehe, sio mabalaa. Ukasema ya Rabbi nipe ufakiri, ya Rabbi unipe maskini. Hasha wakalla, hatukuletwa kuomba dua hizo sisi. Rabbi tupe duniani hasana. Mashekhe wanasema hasana nini? Ni ustawi maisha. Mtoto mzuri, kijana mwenye afya, mali kemkem. Ya Rabbi. Wa fil akhirati hasana, na tukiwa katika maisha ya akhera vile vile tunataka hiyo hasana. Wa qina adhaban nar. Ndugu fuatiliaji, kutoka moyoni natoa maarifa haya, la uridu jazaan wala shukura. Nataka, napigania kuona kwamba tunatoka katika ufinyu wa maisha kwenda katika upana wake, min saati dunya, min dhiqi dunya ila saatiha. Tunatoka katika ufinyu wa dunia twenda katika upana, tuwe khairu ummatin ukhrijat linnas, mpaka tufike pahali sisi tuwe umma bora tuliotolewa kwa nani? Kwa watu. Leo mtu kila akishika Qur'ani zaidi ndio anakuwa maskini zaidi, ombaomba. Kila akifuata mafundisho zaidi ndio anakuwa mgonjwa zaidi kwa kutafuta misaada. Tatizo tumelifuata leo, kila ukiwa ukikamata zaidi ndio hukusoma zaidi. Hatuna mainjilia wanaomjua Mwenyezi Mungu kweli kweli, hatuna madaktari wanaomjua Mwenyezi Mungu kweli kweli, hatuna wanasheria na wahasibu wanaomjua Mwenyezi Mungu kweli kweli. Tunahitaji kurejea katika hichi kinachoitwa sheria compliance, na leo dunia imekiri. Tukijiuliza kwa nini au watu wa Ulaya hawa ambao sio kwa Uislamu leo wamekuwa mbele, mstari wa mbele katika kuona kwamba hili ndiyo tatizo, kwa sababu tayari wameonja kipigo global crisis iliyotokea katika ulimwengu, al-azma al-alamia al-iqtisadia. Imetokea vipi? Imetokea baada ya watu kuingia katika mfumo wa dhulma wa riba mwaka 2007, mwaka 2008. Na ndio maana katika nchi hata zilizokuwa hazina mwelekeo wa Kiislamu umekubali kwamba hii solution iko katika Islamic finance. Sasa vereje sisi tukae nyuma? Je, tunajua kwamba hivi sasa tuna Islamic Takaful, Islamic Insurance tayari, ZIC Takaful ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutokana na hili hukumu imebadilika. Kwa hivyo leo ndugu mtazamaji, ndugu yangu katika Uislamu, leo Zanzibar walillahi alhamd tuna ZIC Takaful. Huu ni mfuko wa bima ya Kiislamu, na watu ukisema hakuna ya Kiislamu, si kweli. Lete hoja yako madhubuti, usilete ushabiki. Tunataka kwa haki, tusipoteze fursa. Ipo bima ya Kiislamu, juhudi zimefanyika. Leo kuna watu waliofuatilia, tulikuwa pamoja mashallah na kina Profesa Mohamed Khalfani jazahullah khair, kina Sheikh Abdullah Talib, kuna kina Bi Khadija, tokea miaka zaidi ya miaka 10 nyuma tunapambana, tunapigania kuona pana Islamic Insurance Takaful. Leo imetokea, tunaiacha hivi hivi. Niliwadadisi waumini msikitini, nani katika nyinyi hapa, tukianza mwanzo wa safu mpaka mwisho, ambaye tayari ameshaingia katika Islamic Insurance? Hakuna aliokuwa na ujasiri wa kusema mimi tayari, na kitu kiko tayari. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, serikali imekuwa sikivu kusikia kilio chetu, imekubali kuanzisha huu mfumo, na maana yake ukiambiwa sheria compliance, tushaeleza maana yake ni nini. Kwa hivyo ikiwa wewe bado mpaka leo uko katika conventional, hii insurance ya kawaida ya riba, ya kamari, yenye gharar, yenye mabalaa kila kitu, basi ujue uko katika kabairu dhunub. Hukumu ishabadilika. Pale mwanzo ilikuwa unalazimishwa, pale mwanzo ulikuwa na dharura kubwa, ikiwa ulikuwa katika third party. Sasa hivi ingia wewe katika comprehensive, kwa sababu ukitia pesa yako katika Islamic Bank, baada ya muda itakuwa kama mwekezaji. Sasa hili ndio tatizo la illiteracy, kutokuwepo elimu. Kwa leo tu ukiamua kiganjani, unaweza ukatoka katika bima ile ambayo inakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu kuja katika bima ambayo inamfuata Mwenyezi Mungu. Dini hii haikuja kuleta changamoto tu, imekuja kutoa ufumbuzi. Watu wamekaa sasa hivi kuna International Islamic Fiqh Academy, Majma' al-Fiqh al-Islami, maulama wa dunia nzima, kila nchi wapo, wamefika, wameshaona kwamba hili jambo ni sahihi. Wewe bado tu bila ilmu, bila hoja, bila kutafakari, bila utafiti, unasema hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Hafaulu. Au pale pengine Mwenyezi Mungu anasema lahum adhabun alim. Kwa hivyo tuamke na tutumie fursa, tutoke katika dhiki za maisha tuje katika wasa wa maisha. Leo hapa alhamdulillah, katika nchi yetu juzi tulikuwa na ndoto na tukitamani na tukisema kila tunapopata nafasi katika hutuba zetu, katika darasa zetu na katika channel zetu, tukitamani Zanzibar irejee hadhi yake katika upande wa dini na heshima yake katika upande wa uchumi. Leo imekuwa Zanzibar ni Islamic hub kwa kuanzishwa sukuk ambayo haijaanzishwa tena, sio sukuk ya kawaida, Ni sovereign sukuk ya 2025. Lakini watu hawajui maana yake. Mazungumzo hayazungumzwi popote pale, si misikitini, si katika madaris. Hadi nchi za wenzetu wanayazungumza na hubiri hayo ndani ya misikiti. Wameamka. Sukuki ambayo unapata faida na ukichangia hata yule maskini, ukinunua sukuk moja kwa moja unajihisi kwamba anachangia mchango katika project za maendeleo ya nchi. Allahu Akbar. Nafikiri ni jana tu tranche ya kwanza imekwisha. Tulikuwa katika kipindi cha IPO, Initial Public Offering, katika ule mchakato wa kuuza hisa kwa umma. Wangapi wamejiingiza? Na je, waliojiingiza wamejiingiza kwa kujua nini wanachokifanya? Kwa sababu fursa si hiyo tu. Kuna masuala leo katika Islamic banking inasikitisha, watu pesa wanaziweka katika michago au wengine wanaziacha huko huko katika mabenki ya kusukuma mambo yaliyokuwa ya upuuzi, yasiyokuwa na tija, bali yenye madhara. Kuna masuala ya mudharaba, unaweza ukapata 8% 10%. Leo wangapi pesa zao wameziweka hawajui zinavyoathirika. Kuna suala la inflation, kuna suala la inflation la mfumuko ya bei ambayo inapunguza thamani ya mali kila ukiweka, na mengi mengineyo. Kwa hivyo natoa wito kwamba tuamkeni tupate mafanikio. Naumia sana anapokuja kijana hajui kuutumia mshahara wake na kipato chake, hajui kuweka akiba. Masuala personal finance hayapo kabisa, na imewekwa fiqh nzima, fiqh almuamalat. Aya ngapi katika Qur'ani zinazungumza masuala ya muamalat? Kuna Islamic commercial law, Islamic nzima imewekwa. Hii dini bwana si dini ya kuchezewa, ni dini ya kumfaa mwanadamu. Ibada sio tu rituals, zile ni infrastructure. Ukisali ni infrastructure, ukifunga ni infrastructure, ukienda hija vile ni training. Baada ya hapo unaangaliwa nje ya kuta nne za msikiti unafanya nini, ndugu muumini? Kijana leo taka kununua pikipiki ya fahari tu, mwanamke kwenda kukodi na kuchukua soft loans, sasa rahisi kupata nguo ya biharusi au sijui ya urembo gari. Kiswa lazima finance, lazima mpaka tufike kile kinachoitwa katika uhuru wa kifedha, ambapo unajitegemea. Na ulifika wakati ilikawa kuna golden age, zaka yatafuta mtu. Leo zaka hujui inavyotolewa wala inavyopokewa, na hayo yote yamezungumzwa. Ukisoma Surat al-Baqara unaona subhanallah, uchumi mtupu, Islamic financing tupu, wasia umo humo, zaka zimo humo, namna kutoa imo humo. Kuna aya nzima ya financial verse ambayo ni kubwa yao katika Uislamu, imemaliza mambo yote. Nataraji katika darsa nyingine tuzungumze special, tuichukue aya moja tuonyeshe miujiza na arsida zilizomo katika Uislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki tuifuate. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika kiza cha kutokujua Islamic finance, twende katika mwangaza wa kujua Islamic finance. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuushinde mfumo wa riba na kamari na mengineyo, turejee katika mfumo sawia alioridhia yeye Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio wa kumkimbilia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu waliokoka duniani na kupata mafanikio akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.